Fresh Code.
Yeah, bana ni Jumatano tulivu kabisa, tunakutana kupitia pindimoko la kijanja hapa town, nazungumzia Fresh Code. Hii ni semoko tu ambapo tunakuletea zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Yo, kibongo kitu gani ambacho kina bang up, lakini pia tunavuka boda tunaelekea Unyamwezini kutazama kitu gani ambacho kina bang up kupitia Unyamwezini. Yo mene bana, hii hapa inaitwa Fresh Code na hii hapa ni Jumatano tulivu kabisa, tunakutana kupitia setup fulani hivi za kinyama kabisa, na maanisha Fresh Code. Mimi naitwa Jackson Jambele, msanuaji hapa, lakini pia unaweza kuniita Busy Money, kama imekaa safi kabisa. Leo kupitia zile story ambazo zina bang up kibongo, we have Amina. Tunafahamu kwamba huyu ni mke wa official Alikiba. Tunafahamu kwamba msanii Alikiba aliweza kufunga ndoa na mwanadada Amina kutoka kule nchini Kenya na kufanikiwa kupata mtoto wa kiume ambaye anakwenda kwa jina moja tu la Kian Akiba. So mambo yalikuwa mengi sana, tunafahamu kuna kipindi fulani hivi stories za kuvuma kupitia mitandao ya kijamii kwamba hawapo sawa, mahusiano yao design kama na shake up kupitia mitandao ya kijamii, lakini kuna kipindi bwana Alikiba bwana aliweza kuweka clear kwa sababu wanahabari wengi walikuwa wakimuuliza kuhusiana yeye na mahusiano yake hapo vipi. So Alikiba aliweza kusema kwamba asiulizwe mambo yote kuhusiana na mahusiano yake, mumuulize tu kuhusiana na muziki wake. E bana, kupitia official account ya Amina kupitia Instagram account ambapo anatumia jina moko tu la Arena Arola. Yo man ameweza kuposti kupitia Insta story yake kitu ambacho kimeweza kushout out watu wengi kupitia mitandao ya kijamii. Watu wakaanza kushout out kuhusiana na kitu ambacho Amina ameweza kukiweka. Amina ambaye ni mke wa msanii Alikiba amesema kwamba kwa sasa ni rasmi na yupo huru. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story yake ameshare picha ikionyesha ndege ambaye alikuwa amefungwa kwenye banda akiwa ameachiwa huru na akiruka, kisha kuandika caption inayosomeka hivi: bana, this time bwana yupo huru rasmi kabisa. Yo man, design kama watu wengi wakaanza kushare out, inawezekana bwana tayari lile penzi kati ya Alikiba na mwanadada kutoka kule nchini Kenya, tunamzungumzia Amina bwana, kila mtu ameweza kuchukua time yake kwa sababu zilikuwa ni rumors this time bwana, kupitia ile caption kupitia Insta story yake Amina ambayo ameweza kuiweka kupitia mtandao wake wa Instagram, inaonyesha dhahiri shairi kwamba watabakia kama wazazi na sio tena katika mahusiano ya ndoa. Yo man, unalipi la kuzungumzia kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na Alikiba lakini pia na mke wake Amina? Kitu gani ambacho ungependa kuchangia comment kuhusiana na mahusiano mastaa? Inaonekana kabisa mahusiano ya mastaa bwana kudumu ni kitu kigumu kabisa, kwa sababu Alikiba na mpenzi wake Amina inaonekana ni moja kati ya kapo ambayo imetulia, lakini ni kapo ambayo ilikuwa haina mambo mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kwa hili hapa ambalo Amina ameweza kushare kupitia mitandao ya kijamii, design kama limeweza kunyanyua watu na kuanza kutoa comment kusema kwamba e bana, penzi la mastaa usilizamini hata kidogo, kwa sababu litakuacha kwenye mataa. Yo mene bana, hii ni story ya kwanza ambayo inafanya vizuri kabisa na bang up kibongo. Tulikopo na Amina lakini pia na Alikiba kuhusiana na mahusiano yao kudaiwa kuvunjika kupitia Fresh Code. Yeo back again na ile story ya pili kibongo, kitu gani ambacho kina bang up? Mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money.
Fresh Code.
Yeah, man, we back again na ile story ambayo inafanya vizuri kabisa, story ya pili kupitia kibongo, kitu gani ambacho kina bang up. And leo Rayvanny Vanny Boy, tunafahamu this time jamaa ni CEO kupitia lebo ya Next Level Music. Star mziki na CEO wa lebo ya Next Level Music kutokea nchini Tanzania, Rayvanny amesema tangu aondoke kwenye lebo ya WCB Wasafi amejihisi kukua kimuziki na kwa sasa anawaza mambo makubwa zaidi. Oh man, design kama Rayvanny anatusanua kwamba baada ya kutoka kupitia lebo ya WCB Wasafi, system anajiona ni mkubwa, lakini anaona kabisa kama anapevuka hivi kwa sababu kichwa chake bwana kinawaza mambo makubwa tofauti na alivyokuwa WCB Wasafi. Rayvanny amesema changamoto anazokutana nazo pamoja na ushindani uliopo kwenye game ya Bongo Flava vimemkomaza zaidi kiakili, lakini pia kupambana na kuona kabisa ipo haja yeye kuweza Kupambana kufika mafanikio ambayo watu ambao wanatazama mtu kama Diamond wameweza kuyafikia, watu kama kina Harmonize, watu kama kina Alikiba. Ukweli sijutii maamuzi yangu zaidi, napambana ili niweze kuwa mkubwa zaidi, sababu huku kila kitu wa kuulizwa ni mimi, na sababu ndio bosi mkubwa ninayehusika na mambo yote ikiwemo kulipa wasanii na mengineyo. Amefunguka akiwa katika mahojiano na moja kati ya gazeti kubwa hapa town. Yo man, Rayvanny design kama ameweza kutusanua this time bwana, anajiona kukua kimziki tofauti na alivyokuwa WCB Wasafi. Una lipi la kuweza kuzungumza kupitia Fresh Code? Unahisi kwamba Rayvanny this time bwana amekuwa tofauti na wewe Rayvanny ambaye tunamtazama kupitia katika lebo ya WCB Wasafi? Yo, drop your comment, itakuja kusoma kwa zile ambazo umeweza kutuandikia kupitia Fresh Code. Yo man, that's it for today kwa zile ambazo zina bang up kibongo, we back again na zile ambazo zina bang up unyamwezini. Nazungumzia international, kitu gani ambacho kinasumbua kupitia mitandao ya kijamii? Yo man, we back again.
Fresh Code.
Yeah man, we back again na zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa unyamwezini, kitu gani ambacho kina bang up? And leo unyamwezini bwana, we are Wizkid Star Boy. Tunamfahamu mjamaa bwana, amekuwa ni mnyamwezi kupitia mitandao yake ya kijamii, lakini pia ni mshikaji ambaye anaishi kama wale wanyamwezi, tunafahamu watu ambao wanatokea mambele. E bana, story kubwa ambayo inamhusu nyota wa muziki kutokea kule nchini Nigeria, Wizkid anaendelea kutunisha misuli kimataifa kufuatia albamu yake ya nne Made in Lagos. Unaifahamu bwana, moja kati ya album kali kabisa iliyotoka mwaka 2020 kuweka rekodi nyingine kubwa kwenye chati za music duniani, nazungumzia Billboard. Yo man. E bana, albamu hiyo ya Wizkid imeweka rekodi ya kuwa albamu ya kwanza Afrika kuishi katika chati hizo kwa muda mrefu zaidi, takriban wiki 100. Wiki hii inakamata nafasi ya 28 kwenye Billboard World Album Chart. Yo man bana, design kama kuwepo tu kupitia chati za Billboard ni moja kati ya kipengele kikubwa zaidi, lakini pia kushika bwana chati kwa muda mrefu nayo pia ni story kubwa. This time bwana Wizkid kupitia albamu yake Made in Lagos design kama ina wiki 100 kupitia chati za Billboard, lakini pia imekamata nafasi ya 28. Wiki 100 design kama ni siku nyingi sana. Yo man, design kama Mnyamwezi Starboy kutokea kule nchini Nigeria anaendeleza ubabe wake, kwa sababu tunafahamu jamani, mbabe kabisa kupitia rekodi mbalimbali. Essence yo man, hatuwezi kuizungumzia kutokana ni ngoma kali, lakini ni ngoma ambayo imeweza kupokelewa na watu wakali, mtu kama kina Drake, lakini pia na watu mbalimbali. Yo man, that's it for today kwa zile ambazo zina bang up international, lakini pia tukiwa tunakwenda kufunga Fresh Code tunakuwa na ile story miayusho, kitu gani ambacho kinaleta leta miayusho tunakusogezea kupitia Fresh Code. Na leo bwana, na tunakwenda kuzungumzia kitu kimoja hivi kwa mtoto wa kiume bwana kuweza kutumia vipodozi ambavyo vina asili ya kujichubua, tunamweka katika kundi gani? Ni sahihi ama anazingua ama tunamweka vipi? Yani mtoto wa kiume kuchukua vipodozi kujichubua, ili mradi tu kutoka kupitia kala yake ambayo ni ya asili kujibadilisha kuja katika kala ya utofauti. E bana, hii inakuja baada ya star wa mziki wa Singeli, tunamzungumzia Dulla Makabila, kuweza kuposti kupitia IG yake, nazungumzia Instagram, akionekana kabisa jamaa amekuwa mweupe, ameng'aa kichizi design kama sasa. Kuna watu ambao mastaa wameshuka na comment wengi bwana, kuna wengine wakimpongeza bana mkorogo design kama umekaa mahali pake, lakini kuna watu design wamekuwa disappoint na kitu ambacho jamaa anakifanya. Tunafahamu Dulla Makabila ni moja kati ya star ambaye anaweka wazi kabisa kutumia vipodozi katika ile lengo la kujichubua. Yupo sahihi? Drop your comment, then nitakuja kusoma kwa kile ambacho umeweza kutuandikia. Yo man, that's it for today kupitia Fresh Code. Tomorrow can I say bana, nyuma kamera Josephine Tito ndo anasimamia mchongo mzima na kuhakikisha kwamba setup za Fresh Code zinawaka zinang'aa kinoma noma, lakini pia ripoti mtaani ni kwamba Fresh Code bwana inasumbua kupitia mitandao ya kijamii bana. Kama unabisha, drop your comment afu tuambie kwamba unabisha, sijui unanielewa. Yo man, mimi naitwa Jackson Jambele, until next time, hatuna la ziada.